Amani inaanza na mimi na wewe na sisi sote. Hii leo mamilioni ya watu wanataabika kutokana na madhara ya migogoro. Maisha yao yamesambaratishwa kutokana na vifo, uharibifu na ukimbizi. Kwa miaka 75 walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamefanya kazi kuokoa na kubadili maisha na kusaidia nchi kusonga mbele kutoka kwenye njia ngumu ya migogoro hadi amani na maendeleo. Ujumbe wa kwanza wa Umoja wa Mataifa wa ulinzi wa amani ulipelekwa Mashariki ya Kati mwaka 1948, ambako waangalizi wa kijeshi walifanya kazi chini ya shirika la UN la usimamizi wa makubaliano, na hadi leo hii wanaendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo ili kuimarisha utulivu kwenye ukanda huo. Zaidi ya walinda amani milioni 2 kutoka nchi 125 wamefanya kazi katika operesheni 71 na kuleta tofauti iliyo dhahiri kwa watu wenye uhitaji duniani kote, kuanzia Afrika, Amerika, Asia na Pasifiki, Ulaya na Mashariki ya Kati. Walinda amani ni watu wa kawaida wakifanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi ili hatimaye kuleta matokeo ya kipekee. Kwa miaka mingi, majukumu yao yamesaidia kuzuia mizozo, kulinda raia, kusongesha suluhu za kisiasa, kusongesha haki za binadamu, kusaidia michakato ya kisiasa ikiwemo chaguzi, na kujengea uwezo taasisi za kiserikali na kuhakikisha wanawake na vijana wanaongoza na kushiriki utatuzi wa mizozo na michakato ya amani. Mazingira wanamofanyia kazi walinda amani hivi sasa ni hatari zaidi kuliko wakati wowote ule. Ujenzi wa amani hivi sasa ni mgumu kutokana na ongezeko la mivutano ya kisiasa duniani. Migogoro ina changamoto zaidi, na majanga ya tabia nchi nayo yanaathiri vibaya zaidi nchi zilizo kwenye migogoro. Ongezeko la habari za uongo linachochea ghasia dhidi ya walinda amani wetu pamoja na wadau. Bendera maarufu ya buluu sasa imegeuka mlengo wa mashambulizi ya makusudi. Licha ya changamoto hizi, walinda amani wanastahimili sambamba na wadau wengine katika harakati za pamoja za kusaka amani. Ulinzi wa amani wa UN ni fursa ya kipekee ya ushirikiano baina ya mataifa na mshikamano wa kimataifa, lakini hauwezi kukidhi mahitaji na matarajio yote. Hii leo operesheni za ulinzi wa amani zinatekeleza majukumu bila kuchoka. Kwa miaka 75, operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa zimehudumia na kusaidia mamilioni ya watu walionaswa kwenye mizozo. Zaidi ya walinda amani 4,000 wa Umoja wa Mataifa wameuawa wakihudumu chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa. Mchango wao na ujasiri wa walinda amani 87,000 wanaohudumu leo hii vinatuhamasisha na kutukumbusha tuchukue hatua, kwa sababu amani inaanza na mimi, wewe na sisi sote.